Mimi moyo wangu unafadhaika kwamba niseme nini ili iwe nini.
Baada ya mzee Aquino Pandisha ambaye video zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha upendo aliokuwa nao kwa kijana anayefahamika kwa jina la Mafuru, baada ya kijana huyo kutaka samaki huku akiwa anadai kwamba ana njaa na mzee huyo kutaka kumpa samaki bure na kupewa kiasi cha fedha shilingi 20,000 ambazo mzee yule alizipokea na kutoa machozi. Ayo TV pamoja na millardayo.com ilifika katika kijiji cha Mbangala kilichopo katika wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe na kuzungumza na mzee huyo ambaye alizungumza mambo mengi. Lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kuonyesha sehemu ambako anakolala mzee huyu, lakini tulipata nafasi pia kuona sehemu ambapo inajengwa nyumba mpya ya vyumba viwili ambavyo Wasamaria wema wakiwa wanashirikiana na kijana Michael Mafuru walianza kuijenga nyumba hiyo, ambapo mzee huyo alionyesha furaha yake baada ya ujenzi huo kuanza na kusema kwamba atashukuru sana endapo nyumba hiyo itakamilika. Sehemu ya mwisho ya taarifa hii tunakuonyesha pia jinsi ambavyo mzee huyo amekuwa akipata chakula chake pale anapokuwa nyumbani na kusema kwamba hakuwahi kulala na njaa licha ya ugumu wa maisha ambao amekuwa akipitia. Lakini pia familia ambayo ilimpokea ya mzee Ngosha ambayo inamhudumia mpaka hivi sasa huwa wanaandaa chakula na wakati mwingine kama hayupo huwa anakikuta. Hivi ndivyo ambavyo mzee huyo alivyoandaliwa chakula aina ya wali pamoja na samaki.
Hapa ndio chakula chetu cha mchana ambapo watoto wangu wameniandalia niweze kuvuta maisha. Na mimi nashukuru vile vile, hakuna siku nalala na njaa. Kila walichokuwa nacho wamenipa, hata kama sipo wananiwekea kwamba aje akikute. Kama hivi nilikuwa sipo, nimekuja kukuta penye meza chakula. Kwa hiyo asante kwa moyo wao ambao siji kumpata mtu mwingine mwenye moyo kama huu. Kama watoto wangu wanasikia au wanaona huko, wataona mzee huyu ni mtu mwenye hekima, anastahili kuambiwa asante. Asante sana. Ndio hivi mimi nimefikia kusema, nikisema mengi mwisho wake nitapotea kusema. Mimi moyo wangu unafadhaika kwamba niseme nini ili iwe nini. Natosha.